Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Isiolo wamemwomba Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kufanya kazi kwa pamoja kwa minajili ya maendeleo. Wakiongea na Headmaster Networks mjini Isiolo, viongozi hao wamesema kuwa tofauti kati ya viongozi hao wawili huenda ikalemaza juhudi za maendeleo na kuafikia ajenda ya serikali kuu. Ahmed Set ni mwenyekiti wa Interfaith Network Isiolo.
Sisi kama viongozi tungeomba kwa heshima na unyenyekevu, hasa kwa rais wetu ambaye tunampenda na makamo wake ambayo kwa hivi karibuni tumeweza kuona ya kwamba kulikuwa na kutoelewana kidogo. Hii ni jambo ambalo kwa hakika inatusikitisha, na tungeomba hawa viongozi wetu waweze kukaa pamoja na kuendesha hii nchi pamoja, na kama kuna tofauti yoyote kidogo kidogo ambayo kawaida binadamu hakosi kuwa na tofauti na mwenzake, ni vizuri kurekebisha.
Bishop Dr. Ambassador Stephen Kalunyu, katibu wa dini mbalimbali hapa Isiolo. Kama vile mwenyekiti wetu amesema, ni kweli kwamba wakati rais alitoka ng'ambo juzi, tukaona akipokelewa kwa uwanja wa ndege, tulistajabu kuona kwamba naibu wa rais hakuwa kati ya wale ambao walioenda kumlaki, na tukadhani kunaweza kuwa na shida ambayo sasa imeanza kujitokeza. Tumeona watu wakiongea, na katika hii nchi yetu tunajua kwamba hakuna mtu aliye na uzoefu, hakuna mtu aliyepitia mambo ya mateso ya naibu wa rais kuliko rais wetu Samoei Arap Ruto. Na mimi nafikiria angekuwa anatumia hiyo experience yake kuleta suluhu kati yake na naibu wake,
Ombi letu kama shirika la madhehebu mbalimbali kutoka jimbo la Isiolo, tunaomba Rais, mtukufu Rais na naibu wake waweze kuhakikisha kwamba kama kuna tofauti yoyote ya kikazi baina yao waweze kukaa na kuitatua kwa njia ya amani, kwa njia ya mwafaka ambayo inahakikisha kwamba ina prioritize service delivery katika nchi yetu, na waweze kuangalia kwamba kuna wamama, kuna vijana, kuna wazee na jamii yote katika nchi yetu ya Kenya ambao wanawategemea.
Hata hivyo, viongozi hao wamemwomba rais na naibu wake kukoma kuangazia chaguzi zijazo na badala yake kuangazia masuala yanayowakumba Wakenya ikiwemo ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Ajenda ile ambayo rais na makamo wake na chama yake waliweza kuweka, waweze kuendesha hiyo ajenda ya kujenga hii nchi, ya kushughulikia maslahi ya wananchi. Tungeomba wakati huu isiwe ni wakati wa kuangalia siasa ya uchaguzi ijayo. Hiyo bado ni wakati ambapo sasa tungependa viongozi wote wa upinzani, wa serikali, ndani ya serikali wenyewe, magavana wetu na viongozi wengine kama members of parliament, senators, women rep, wote waweze kushikana kwa minajili ya kuboresha maisha ya watu wetu.
Kwanza nitoe pongezi sana kwa makamu wa rais kwa kazi nzuri ameyofanya huko Central Province na sehemu zingine za Kenya ya kumaliza pombe, kazi ambayo tulishangilia sisi zote. Na wakati tunasikia wakati mwingine viongozi kidogo wanasosana kidogo, tunasikia vibaya kwa sababu inaweza tatiza hiyo kazi na vile hiyo kazi ameendesha vizuri. Otherwise tunajua viongozi wakikuja pamoja hakuna jambo lolote haliwezi kusuluhishwa.
na anajua kwamba watu wengi wakati alikuwa anatelekezwa kama naibu wa rais, nchi nzima watu walianza kuchukua misimamo na kumhurumia na kusimama na yeye. Kwa hivyo tunaomba rais, usitupeleke katika ile huruma tuliyokupatia, tugeuze tupeleke kwa naibu wako. Shikaneni, mjenge taifa, mtekeleze manifesto yenu na ahadi ambazo mlizotuahidi. Wakati huu ni wakati ambao Wakenya wanapitia changamoto nyingi kwa hali ya maisha.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.